Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Mtazamaji, heshima yake Mheshimiwa Tundu Lissu tuweze kutarajia iweze kurejea kikamilifu. Haya yote ni kutokana na kile ambacho kimeweza kufanywa na serikali ya awamu ya sita. Ila mtazamaji wangu, kwanza kabisa tumeweza kugundua ya kwamba idadi kubwa watazamaji mnaozidi kutazama video zetu bado hamjaweza kusubscribe. Hivyo basi, kwanza kabisa ningependa uweze kubonyeza alama ya like, pia bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Sote tunafahamu kwamba hivi sasa uongozi wa serikali ya awamu ya sita unazidi kuwa na hofu na kile ambacho anazidi kukifanikisha Mheshimiwa Tundu Lissu ijapokuwa yupo korokoroni. Mtazamaji, kwa njia moja ama nyingine, heshima yake Mheshimiwa Tundu Lissu tuweze kutarajia iweze kuimarika kwa mara nyingine, ijapokuwa ameweza kupitia changamoto zote zile kwa mikono ya serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Tundu Lissu anaamini kwamba ni mambo haya yote yanazidi kutokea ili aweze kufanikiwa kuingia Ikulu, akiweka wazi kwamba hajaweza kukata tamaa kuwania kiti cha urais katika uchaguzi wa Oktoba mwaka 2026. Vile vile mtazamaji, Mheshimiwa Tundu Lissu uwezekano wa kugombea urais katika uchaguzi huu wa mwaka 2025 upo kikamilifu kutokana na kesi yake kusalia mara moja iweze kusikilizwa, na iwapo mashuhuda ataweza kukiri wazi Mheshimiwa Tundu Lissu kwa kile ambacho Watanzania wengi wanazidi kukisubiri, maamuzi yataweza kufanyika na huenda hata Mheshimiwa Tundu Lissu akaweza kuachiwa huru. Vile vile mtazamaji, ningependa tuweze kutizama kauli nyingine ama hoja nyingine. Kuimarika kwa umaarufu wake Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwa mara ya kwanza, Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa akipiga kampeni zake rali kujumuika na wafuasi wake wa chama Chadema, ila hazikuwa zikifika katika mataifa ya kigeni kama huku East Africa, Kenya, Uganda na maybe hata katika mataifa mengine ya kigeni. Ila kutokana na kile ambacho kimeweza kumkuta Mheshimiwa Tundu Lissu hivi sasa, tuweze kutarajia kuwa na kishindo kikubwa punde atakapoweza kuachiwa kuendeleza kampeni zake za uchaguzi huu wa mwaka 2025. Pia umaarufu wake Mheshimiwa Tundu Lissu hivi sasa umeweza kuimarika maradufu, kinyume na jinsi ambavyo Watanzania wengi walikuwa wakimfahamu. Hivi sasa Mheshimiwa Tundu Lissu anazidi kufahamika hata na mataifa ya kigeni na hata baadhi ya mataifa East Africa ambayo hayakuweza kumtambua kuwa mgombea wa urais na pia mpinzani na mkosoaji mkuu wa serikali ya awamu ya sita. Vile vile mtazamaji, kuna jambo kama kuimarika kwa chama Chadema, na ndipo ambapo katika video za hapo awali niliweza kukuletea taarifa jinsi gani ambavyo baadhi ya viongozi walioko katika chama cha CCM hivi sasa, kipindi ama punde tu ambapo bunge litaweza kuvunjwa huku Mheshimiwa Tundu Lissu kuachiwa huru, kwa njia moja ama nyingine, Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kupewa nafasi kubwa na pia ataweza kuweka nafasi kubwa kwa viongozi watakaokuwa kihama chama cha CCM na kuingia chama Chadema. Haya yote na uwezekano mkubwa ni kutokana na mabadiliko ambayo hivi sasa Tanzania wengi wanazidi kuyaitisha yaweze kufanyika, jambo ambalo chama Chadema kinatarajiwa kuwa na usajili wa viongozi wengi kutoka CCM. Sasa mtazamaji, usajili nazungumzia kama vile katika football kuna wakati ambapo klabu itaweza kupewa fursa kusajili wachezaji bora ili kuimarisha timu. Hivi sasa katika chama Chadema kitaweza kuwa na nafasi kusajili ama kupata wasajili wapya kutoka chama cha CCM na wao kujiunga na chama Chadema. Haya yote ni kwa ajili ya viongozi hao kuwa katika nafasi bora kuchaguliwa na Watanzania katika uchaguzi wa mwaka 2025, hatua ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu bado anazidi kuonekana kuwa katika nafasi bora na kuwa na ushindi. Vile vile mtazamaji, kuna jambo kama ushawishi wa kimataifa. Sasa mtazamaji, sote tuliweza kushuhudia kutokana na kile kilichoweza kufanywa na serikali ya awamu ya sita dhidi ya mwanaharakati kama Boniface Mwangi pamoja na Agatha. Mataifa ya kigeni yaliweza kulaani Matendo hayo wakidai ya kwamba ni unyanyasaji wa haki za kibinadamu. Sasa Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kuahidi kwamba yeye hayo hataweza kuyafanya, na kutokana na yeye kusema hivyo ameweza kuungwa mkono na mataifa ya kigeni. Pia wao wanazidi kuheshimu na pia kujali haki za binadamu. Hivyo basi umaarufu wake katika mataifa ya kigeni unazidi kuongezeka. Pia kuna ongezeko kwa mvuto vijana. Hivi sasa vijana wengi wanazidi kumwombea Mheshimiwa Tundu Lissu kuachiwa huru ili waweze kufanikisha mfumo no reform no election, hatua ambayo inazidi kupendeza Watanzania wengi kwa njia moja ama nyingine, huku hatua hiyo ikiwa ni hofu kubwa kwa serikali ya awamu ya sita, viongozi wanaozidi kupanga kurejea afisini kwa mara nyingine, kwani iwapo mfumo huu wa no reform no election utaweza kufanyika, mabadiliko hayo huenda yakaweza kuacha viongozi wengi wa awamu ya sita kutoweza kufanikiwa kuingia ama kushinda katika uchaguzi wa mwaka 2025. Vile vile mtazamaji, kuna kupata nafasi za kisiasa katika serikali ijayo. Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kuweka ajira nyingi kwa vijana na pia nafasi kwa chama chake cha Chadema. Haya yote ni kutokana na uvunjwaji wa katiba katika chama cha CCM. Hivyo basi Mheshimiwa Tundu Lissu chama chake kikiendelea kusalia imara, kitaendelea kuweka ajira katika serikali ijayo. Vile vile mtazamaji, kuna pia kuwaunganisha serikali pia na upinzani kwa njia moja ama nyingine. Sote tunafahamu jinsi ambavyo uchaguzi unazidi kuratibiwa, ya kwamba iwapo Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kushinda uchaguzi huu wa mwaka 2025, moja kwa moja ataweza kuwa kiongozi mkuu, huku viongozi walioko katika chama cha CCM baadhi yao wakilazimika kuwa katika nafasi za upinzani, hatua ambayo inazidi kuwa ni tishio na hofu kubwa kwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Na pia katika viongozi wengine wa chama hicho cha CCM hawana imani na kile walichoweza kukifanya, kwani wanaamini waliweza kuchagua kupitia upendeleo, ubaguaji na hata uswaiba, jambo ambalo idadi kubwa ya Watanzania wameweza kulifahamu, kutolinyamazia kimya, bali kushambulia viongozi wakuu wa chama cha CCM. Mtazamaji, pia kuna kuleta mageuzi ya kisheria. Sote tunafahamu kwamba mambo mengi ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa ameweza kufanya manifesto kabla ya kukamatwa kwake yaliweza kuvutia na kuonyesha taswira jinsi gani ambavyo Jamhuri ya Tanzania itaweza kuonekana ikichukuliwa usukani na viongozi wa chama cha Chadema. Itakuwa ni jambo la kupendeza, ila Mheshimiwa Tundu Lissu hakuweza kufanikishwa ama kupewa muda kuyaendeleza, hivyo basi kukamatwa na kuishia korokoroni, ila punde tu ambapo ataweza kuachiwa huru, mengi ya kupendeza yataweza kufuatia, hatua ambayo Watanzania wengi hivi sasa wanazidi kusubiri yaweze kufanyika. Sasa mtazamaji wangu, ni vema iwapo wewe hapo ungeweza kutuachia maoni yako katika uwanja wa comment section kuhusiana na changamoto anazozidi kuzipata Mheshimiwa Tundu Lissu katika mikono ya serikali ya awamu ya sita. Je, ni changamoto za yeye kuingia Ikulu kwa nafasi ya ngazi ya juu kwa uchaguzi huu wa Oktoba mwaka 2025? Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Bye bye until the next video.